Wajumbe kutoka serikali za kijeshi za Mali na Burkina Faso wamewahakikishia viongozi wa mapinduzi ya kijeshi ya Niger msaada wao kamili katika ziara ya mshikamano siku ya Jumatatu walipokutana na Jenerali Abdourahamane Tchiani katika mji mkuu wa Niger, Niamey. Haya yanajiri wakati jumuiya ya kikanda ya ECOWAS ikitarajiwa kuwa na mkutano wa kilele siku ya Alhamisi kujadili hatua inayofuata ya Niger ambako utawala wa kijeshi ulipuuza tarehe ya mwisho ya Agosti 6 iliyotolewa na jumuiya hiyo ya kumrejesha madarakani rais aliyeondolewa madarakani Mohamed Bazoum ambaye bado anashikiliwa mateka. Akielezea vikwazo hivyo vya ECOWAS dhidi ya Niger kama kinyume cha sheria, haramu na visivyo vya kibinadamu, msemaji wa serikali ya kijeshi ya Mali Abdoulaye Maïga alisema Burkina Faso, Mali na Niger zimekuwa zikishirikiana katika matukio mabaya ya kijamii na kiuchumi, usalama, kisiasa na kibinadamu na matukio ya hatari ya NATO nchini Libya kwa zaidi ya muongo mmoja. Viongozi wa kijeshi wa Niger wameendelea kukaidi vikwazo na vitisho kutoka kwa ECOWAS, ikiwa ni pamoja na uingiliaji kati wa kijeshi ambao jumuiya hiyo ilisema litakuwa chaguo la mwisho. Mjumbe huyo wa Mali pia aliwahimiza raia wa Niger kuwa wastahimilivu na wakali kupitia nyakati ngumu na kuhakikishia ushindi na msaada wao usioyumba. Viongozi wa kijeshi wa Mali na Burkina Faso wameonya dhidi ya uingiliaji kati wa kijeshi wa ECOWAS nchini Niger, wakisema unamaanisha kutangaza vita.